Ila nitakwambia ngoja ngoja isikuumize matumbo, kwani kwa sasa tunafungua rasmi mdahalo wetu wa nususi ya jinsia. Bi Kadzo amependeza mwenyewe na tayari yupo tayari kwenye studio atuzungumzie. Shikamoo.
Marahaba.
Jamani, leo umetuamulia, umpendeza kabisa.
Hujambo? Shukran. Hata wewe mjukuu wangu umependeza.
Nashukuru, nashukuru. Haya, kuna kesi kwanza.
Haya,
Wanawake wanasema kuwa wiki iliyopita uliwasuta sana, sijui kama wiki hii pia mambo yatakuwa hayo.
sijawasuta, lakini siku zote jambo likikuhukumu basi ushalitenda.
Ehe. Ulikuwa ushajitenda. Na mtazamaji, hivi leo ulikuwa tumekuuliza swali kama maandalizi ya ndoa ya hapo awali yarejelewe tena ama tuachane nayo, na tayari pale ndani ya Twitter tulikuwa tushaweka lile swali na takwimu zinaonyesha kuwa 85% wanasema mafunzo yarudi, 15% wanasema hawayataki tena yale mafunzo. Sasa sijui sababu zao ni zipi, lakini tutajua kwa muda ambao si mrefu. Bi Kadzo, maandalizi ya ndoa hapo zama za kale, zama zenu, mlikuwa mnapelekwa kule unyagoni, mnakelishwa kule, mnafunzwa jinsi mwanamke anafaa tunze ndoa.
Naam.
Mafundisho haya yana umuhimu gani katika generation yetu ama mambo ya katika wakati wa sasa?
Kwanza kabisa nashukuru kwa kuniita.
Naam, karibu.
Sasa nikielekea katika hili swali uliloniuliza, utoto wetu sisi tulilelewa na maisha ya kufunzwa.
Naam.
Hata kabla ufike ule umri ya sasa waenda wafundishwa kuhusu ndoa, lakini sisi tulilelewa kwa kufunzwa.
Naam. Naam.
Ukifika miaka 10 sasa umejua ukiweka kidole wachomeka utafanya kidonda, basi nyanya ataanza. Nyanyangu ukiponda mahindi usiyaponde sana yakamwagika, ponda na utaratibu.
Naam. Naam.
Nyanyangu ukikuna nazi kuna kiutaratibu itoke nazi nzuri. Yaani tukafundishwa tukafundishwa. Lakini ikafika mahali huyu ashapata mchumba, sasa yuenda kwa boma la wenyewe.
Naam.
Kuna mafunzo hayo tofauti.
Aha.
Sasa ukapelekwa kwa nyanya, na mpaka sasa nyanya wako wanafundisha tena, wanafundisha vizuri sana.
Naam.
Ndio maana watu walienda hawakurudi, maana walisikiza yale mawasi ya kina nyanya, wakasikiza yale maadho ya kina nyanya mpaka wakajua kule nikienda nikiyapata tayari nyanyangu alinifundisha.
Naam. Naam.
Lakini siku hizi si tunaona watu wenda tu, manake siku hizi mna kidijitali, mna Google mpaka ndoa mnazi Google. Sasa sijui mpaka sasa sijui mta Google mpaka mawifi na mavya, ili ukifika kule ujue wale walokule wakoje.
Watu wanatafutana pia kwenye mitandao.
Hapo sijaelewa.
Kwa hivyo mafundisho haya, naam,
Lakini uzuri kabisa haya mafundisho yana muhimu tena mazuri sana.
umuhimu gani Bi Kadzo? Naam, tuambie.
Sisi vile tunavyokuwa hatujui lile la usiri la nyanya alofanya mpaka akafanikiwa katika lile boma.
Naam.
Sasa ndio maana akuketisha wewe mjukuu akufundishe, ili ukienda kwa boma la wenyewe, maana hautaishi kwenu maisha wewe mwana wa kike, lazima utaondoka, utaolewa.
Naam. Naam.
Sasa mjukuu wangu ukienda kule kwa wenyewe, basi ya kule ni ya kule na ya hapa ni ya hapa.
Naam.
Kayashike yale ya kule, yale ya kule ukayatii yale ya kule, ili ukawe kielelezo na sisi sifa njema utuletee. Si kila kidogo kesi hiyo ishawekwa, mwana wenu hajui kupika, kesi kidogo ishakuja, mwana wenu hajui kutwanga.
Nyumbani. Kidogo mtasharegesha nyumbani.
Ulishafundishwa na ukaonyeshwa mpaka ukawa sawa sawa. Haya mjukuu wangu, nakupa mume huu, nenda ukaishi naye.
Hivi ndo utakavyomtunza, utakavyompikia kila kitu.
Kila kitu hapa siwezi yaongea, manake tuangaliwa na watoto na watu wazima, lakini yako na ni mazuri sana.
Naam. Haya, Bi Kadzo anasema kuwa tayari shimo lishaingia kwenye mtungi, mtungi hivi unavuja maji. Sasa shida ilikuwa wapi? Kwa sababu watu wa siku hizi ama generation yetu wanasema kuwa si lazima tuende unyagoni ama tuende kwa kina nyanya. Tuko na bridal shower ambayo ni sherehe ambayo inafanywa na siku moja. Kama wiki hivi unaenda harusini unafanyiwa sherehe ya kama masaa mawili matatu. Wengine wanasema kuwa tuko na watu kanisani ambao wanatembea na sisi wanatufunza. Hatutaki vitu vya kitambo. Sasa tofauti iko wapi pale Bi Kadzo? Ni lazima unyagoni?
Sasa ngoja nikuulize swali.
Naam.
Kuugua na kufa ghafla. Kuugua kwa muda mrefu kisha kufa ni dakika moja tu. Kilichoenda muda mrefu ni kipi? Ni kuugua.
Kugua. Naam.
Shukrani sana. Yale mambo ya unyagoni ya kina nyanya hayafananishwi na hizi bridal shower. Tena siku hizi Mwenda twa msichana tu wa miaka 18 ati kwa kuwa alisomea au mambo ya nini tayari mshamweka ati bridal shower wafundisha msichana mdogo afundisha msichana aende akafanye nini?
Kwa hivyo bridal shower wasichana waache kwenda, ije wamama tu.
Kina nyanya hawa, kina nyanya atakwambia mpaka wewe mwenyewe utabakia mdomo wazi, maanake hata mengine huyajui.
Kwani wasema mambo gani?
Lakini pale watu wako kwa bridal shower kama juzi mimi nikajifanya tu najifanya na mimi msichana, nikaingia hapo nikajifanya sieleweki.
Naam.
Kusikiza watu wafundishwa, lakini bao wenye washaja tembo tele mpaka mwisho wakosana na huyo anayemshauri. Watu waambia nini, kila kitu twakijua. Haniambie nyinyi mtasikia. Sasa muwadharau wale wa nyanya, lakini nyanya siku zote akikwambia neno lishike.
Kwa hivyo unasema unataka mtindo wa bridal shower uwe vipi? Kwa sababu harusi ni nyingi, Disemba hii yaja, harusi zitakuwa tele.
Tena nani, ngoja nikwambie, nani alikwambia afunzwa na dakika 10 akashika?
Naam. Ah, kwa hivyo shida ni dakika.
Watu husemewa wakafundishwa kwa maneno, kisha wakarudi wakaambiwa kwa vitendo.
Naam.
Nakupa mfano mzuri sana.
Naam.
Nyanyangu alikuwa, mimi nilikuwa nikikuna nazi, basi nakaa kwenye mbuzi, nachukua kile kifuvu cha nazi, basi nitakikwangura hapo katikati katikati mpaka kifike mwisho, huku kando kando nazi njaa tele.
Naam. Naam. Imejaa tele.
Nafanya makosa, lakini kwa mimi naona nafanya vizuri. Sasa nyanya yuakaa yaniambia, angalia mkono wangu kwanza, legeza mikono, kifuvu kitembeza, si mpaka ufanye hivi, kiende chenye round kama vile unavyoisukuma chapati.
Kipeleke raundi vizuri. Naam. Naam.
Chapati usigeuze, wache iende round na kifimbo kifimbo hivyo hivyo ndio uke.
Naam.
Mimi siyajui, nikayafundishwa na nikutendewa, nikayafundishwa mpaka nikayashika.
Naam.
Haniambia siku hizi nyinyi hamutaki kufundishwa, mwajiona mwajua na mara mwarudi. Basi hata naona kusiwe na bridal shower peke yake, kuwe na family tears shower pia, maanake mwenda mkirudi na mkirudi mwalia, basi afadhali mrudi mkilia, tuwaambie basi mjikungute kungute mrudi tena.
Ah. Ai, jamani Bikadzo, haya kuna huu mwanadada ambao labda harusi yake ipo karibu na amesha kusikia, amesikia haya bridal shower kidogo ni kama haiko stable sana. Sasa anataka kujua Bikadzo ataniandaa vipi mimi kama mwanamke ambao naenda kuanzisha boma. Hebu tupe hizo points.
Hongera. Hao wakitaka kuandaliwa vizuri, nasema kina nyanya wako na akinitaka uko hapa, mwambie anitafute aje kwangu, nitamwandaa.
Naam. Naam. Labda lakini kidogo tugusie gusie kwa sababu kuna mtu ambao nyumbani anataka tu ili msaidie haraka haraka.
Haya, kwa mfano neno moja tu, yale mengine siyataji hapa hapa, sipo pa kutaja. Huyu mjukuu wangu alikuwa amezoea kulala mpaka saa 5 za mchana.
Naam.
Lile mboma la wenyewe na kule si mwana tena, wewe ni mkaza mwana. Mjukuu wangu ukifika kule, basi hata kama walala ukiamka saa 5 usivifanye kule.
Kwa nini?
Amka asubuhi, fagia jiko, tengeneza. Afadhali umalize kazi saa 8 ujilaze kidogo nusu saa, uamke na jiko la jioni.
Lakini si mume wako ama ule mchumba wako alikuwa anajua kuwa kuna usingizi?
Hilo ni la kwanza. Pili, ukiwa wapika, manake hapa huwa twakuona kitunguu, tomato wachanganya, si twala, manake twajua hata tukikwambia utateta, hatwashukuru.
Naam.
Lakini kule mjukuu wangu jiko kalipike na makini. Sasa siku nyingine nyanya atakuja, si ati kwamba nitampisha apike, lakini atanielekeza.
Naam.
Hakiacha kitunguu kipige wekundu, haya tia tomato, tomato itilie chumvi kidogo ili nini.
Naam.
Haya basi yakufundisha wewe mpaka kesho, kesho kutwa na wewe umekuwa mpishi. Jambo la tatu nakupa ya juu juu tu, yale mengine nifateni.
Naam.
Jambo la tatu, mimi nakujua wewe mjukuu wangu, kila nikikuita huitiki be wala namni. Haya basi kule mjukuu wangu, chonde mjukuu wangu, kule ukiitwa itikia vizuri.
Mme akikuita unasema sema kama ameniita mimi Frida, naitika be mme wangu.
Wasemaje? Na mme wangu mavya be mama na mama, lakini wasemaje nduguyo?
Aha. Hebu nikuulize swali. Sasa siku hizi kuna watu ambao wanaitwa best couple na kuna watu ambao wanasema kuwa pia wale ni washauri. Lakini katika ndoa za siku hizi unapata kuona kuwa ndoa inakuja inakuwa na shida. Wanakimbia kwa best couple. Ni jambo nzuri ama wanafaa wafanye nini? Warudi kwa nyanya?
Kabla wafike kwa nyanya si walishasimamiwa?
Naam.
Kabla wafike kwa nyanya si watarudi pale mpaka pale kwa mshauri. Huku kuna kitu kimfanyika hivi na pengine hiki hatukugusiwa, kwendaje?
Naam. Naam.
Sasa best couple likimshinda kabisa, na kuna mahali itafika, manake na kwanza siku hizi best couple wa siku hizi si wale wa zamani.
Wa zamani walikuwa vipi ni tofauti na wa sasa?
Wale wa zamani walikuwa wachukuliwa mtu na familia yake aliyezaa amekaa katika ndoa.
Naam.
Leo hii wasimamiwa na msichana mwenye yako university hana hata mume, huyo anamsimamia hapo ni boyfriend yake.
Unamuita best friend.
Mkija mkimaliza harusi mnkosana, mwamtafuta wapi?
Ah.
Yaliishia pale kwenye sherehe, huko kwengine kulikuwa misitu, alelima hajulikani.
Mhm.
Haniambia. Na pia huwa siombi watu wakosane.
Naam.
Watu sikatai, watu hutofautiana.
Mhm.
Lakini kisha hurudi mkaombeana misamaha yakaisha.
Naam.
Ukiliona limefika kwa wazazi, basi hilo si dogo.
Mhm. Ni jambo kubwa.
Lakini hili dogo litatueni. Na kisha muweke msamaha mbele.
Mhm.
Na zaidi ya yote mwekeni Mwenyezi Mungu mbele.
Naam. Mhm.
Ukimhofu Mwenyezi Mungu basi utakuwa na hukumu ya kufanya ile jambo kabla ya kulitikiliza kisha likaleta madhara.
Kwa hivyo mtu anafaa kuchukua muda gani katika maandalizi kabla hajaingia kwenye ndoa? Kwa sababu pia ni swala.
Ile kawaida ya nyanya zetu haswa walikuwa wapelekwa hapo wakaa wiki nzima.
Naam. Mhm. Kawaida ilikuwa. Naam. Ah.
Sasa ukifika ile Jumamosi yuenda twaliwa ule msichana, nyanya pewa gora zake za leso na zawadi yake, watwaliwa msichana.
Mhm. Naam.
Nawe ukitwaliwa basi uko sawa.
Mhm.
Lakini nyinyi mwenda, ndio maana nasema wale wendao wenyewe ni vikwerekwekwe, na hawa wanaofundishwa na nyanya zetu ni wanawake hasa kamili.
Bikadzo, kuna watu ambao katika mitandao wanasema kuwa jamani, tusaidie tuweze kujua haya maandalizi haswa, yani tusaidie, zile pointi tatu hazijatosha, ongeza zingine. Kwa mfano, kuna wasichana ambao wamesema kuwa wanakutana na majamaa katika mitandao ya kijamii. Kuna mwingine ambao yeye labda ana zile expectations, na watu katika ndoa huwa mnaambiwa kuwa msikuwe na high expectations. Wazungumzie, kwa sababu mtu anaingia katika ndoa akijua kuwa huyu jamaa ama amemwona ana kosa fulani, alafu anasema kuwa atarekebisha. Akiingia kwenye ndoa kosa halirekebishi tena. Waambie, kwa sababu wanasema hizo ni kama points zingine za kuandaliwa, lakini wanataka wazungumzie wewe.
Wajua nini mjukuu wangu?
Naam.
Kama yuwakutongoza haujamjua, ataka kuletea Range Rover, maana yuwakutongoza ataka kukuoa, bado haujamjua.
Mhm. Naam.
Ukiingia katika ndoa sasa, umeingia katika Discovery World.
Mhm.
Hapo ndo utajua kumbe yule alikuwa mlevi, kumbe huyu alikuwa na tabia hii.
Naam.
Lakini ile tabia yake alionayo isikuchukize, isipokuwa nenda nayo polepole mpaka arekebishe, ajue kweli kumbe ndio wa mke maskini na hayataki haya.
Mhm. Naam. Mhm.
Maanake usiniambie mfano mzuri, pengine alikuoa huko unajua yuanywa pombe, ukifika jimwagirira pombe halali paka bia chupa 10.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa usimwambie kama huiachi hii pombe kesho nenda kwetu. Haa, mwambie tunakupenda mme wangu, na hapa siondoki, ndio kwangu.
Ufanyeje? Ah. Mhm.
Hii mme wangu haifai, ikizidi sana itakuletea madhara. Mimi siombi uache leo, lakini nakuomba Mwenyezi Mungu akujalie basi uache polepole mpaka mwisho uje uache.
Wangapi wamefanya hivyo Bikadzo?
Wake kweli si wanawake vikwerekwekwe.
Wangapi mpaka wa leo? Na hapo kwa wanaume hata mfanya vizuri ukapagusia, kwa sababu wasichana wengi wanasema kuwa maandalizi mmeyasukuma sana kwa mwanamke, mwanaume mmemsahau.
Wanani?
Kwani mwanaume hafai kuandaliwa? Na ndoa ni ya wawili.
Mwanamume yazungumziwa na babu yake.
Aha.
Mwanamume si hata ameachwa. Hata saa hii akipata msichana huwa yuenda mpaka kwa babu yake.
Mhm.
Babu, mimi natega.
Mhm.
Na nilichokitega babu nataka uje ukione wewe, waonaje? Babu kwanza atakwambia mjukuu wangu uko tayari he? Basi ataanza hadithi. Si ati hawaambiwi.
Mhm.
Kila mmoja yuambiwa, ni vile tu hamuyashiki, maanake siku hizi majidijitali, mwa Google mpaka ugali utakaokula jioni.
Mm. Na asiyekuwa na babu?
Asiyekuwa na babu ana babu umri zaidi ya yule babako na yule mwenye mnautane naye.
Naam.
Wajua babako mtaongea, lakini mna mipaka.
Naam.
Lakini mtu yoyote anaitwa babu basi utamwagia.
Mhm.
Mtu yoyote anaitwa nyanya utamuuliza swali nyanya na atalijibu.
Mhm.
Mimi nilikuwa na nyanyangu alikuwa yanijua, hata alikuwa asema huyu mjukuu wangu ila ataolewa. Yani ni mtu vile, wajua kipawa huanza ukiwa mdogo.
Naam.
Sasa mimi nilikuwa naweza simama hata kama na nilikuwa napenda kulisha sana.
Mhm.
Sasa naweza simama hata na mbuzi, basi nianze kuziimbia utafikiri ziko katika crusade. Mpaka asema ule mjukuu wangu la hatashikwa na wazimu.
Naam.
Sasa ikaja ikafika miaka ya kuwa sasa napunguzwa makali.
Yeah.
Jamani, huyu itafika mahali hapa hata kaa ataenda kwao.
Mhm.
Basi nikapunguzwa nikapunguzwa mpaka nikawa sawa.
Ukakuwa sawa kabisa kwa ndoa.
Lakini mkisema haya mafunzo si mazuri, ni mazuri.
Naam.
Ndio maana watu wengi walia, maana hawakufundishwa. Watu waonana hata katika Facebook wampendana.
Mm.
Lakini si mtakuja onana ana kwa ana.
Naam.
Basi mpeleke afundishwe, na wewe jipeleke ufundishwe.
Haya, kuna mwanadada fulani ambaye anaitwa Masimi anasema kuwa yeye ako katika mahusiano lakini ana swali. Atachukua muda upi katika ile courtship, kwa sababu yuogopa asije akaingia pale akajitonyesha.
Na sasa ukitaka kumjua Firauni basi labda umvalishe bangili. Na hakuna mkamilifu hapa duniani chini ya jua hili isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa yeye kama yuangoja malaika basi ampigie simu Mwenyezi Mungu amuumbie amteremshie.
Kwa hivyo atachukua muda upi? Kwa sababu courtship watu wengi hawajui.
Binadamu ni binadamu. Na siku zote ukitaka kuogelea vue nguo. Ukiyavulia nguo basi utaogelea. Usiniambie ka kila mahali maji yako chumvi, kuna mito huku maji yako baridi.
Kwa hivyo wajua labda
Sasa wewe mwenyewe kama umeamua, wajua kitu ni kuamua.
Naam.
Nikisema leo nitalala njaa, nitalala njaa. Nikisema leo nitapika, nitapika. Umeamua, je, umeamua kuolewa? Wewe ndo wajaribu kurudi, lakini umeamua. Wajua kuna kuamua kuolewa na kule tu namtezea shere huyu kisha mpaondoke. Sasa yeye kama ni mwanamke huyo na ameamua kuolewa, basi ajue huyu ndiye wangu, hata kama yukoje mimi nitamrekebisha.
Naam.
Maana usiseme ati nende kisha nikakute mambo ninio nitataka kurudi. Basi huko wenda wewe ulikuwa wenda kisha urudi.
Kwa hivyo courtship haina muda, ni wewe mwenyewe na mpenzi wako ama mchumba wako mwelewane.
Haina muda Wajua kama ninakupenda, ninakupenda mjukuu wangu.
Naam.
Ninaingia hakuna hata hivi ni babu yako anipeleke hotelini.
Naam.
Na mimi mwenyewe katika roho yangu ninasema nitakula kitu fulani. Nikifika pale hata nipewe menu. Mimi nitauliza tu hapa pana ugali na mchunga, nipeni huo. Maana ndicho nilichotaka.
Naam.
Kwa hivyo ukisema courtship itaenda mpaka miaka 20 ama iende miaka 10, kisha mwisho wa kwisha mtafanya nini? Yule kabla haja kuingia nini katika maisha yako hivi hujamjua.
Naam.
Afadhali uingie umjue, umrekebishe pangali pabaya.
Haya, mmeweza kumsikia Bikadzo. Najua muda unatupa kisogo, ila Bikadzo umekubaliana na mimi kuwa mafunzo ni mazuri, hata kama ni kanisani pia ni sawa, ama pia kwenye msikiti pia ni sawa, ama ukipata nyanya, lakini mafunzo ni muhimu. Bridal shower ndio umekataa kabisa.
Mapasta wako, Maimamu. Sijakataa bridal shower. Basi hata afadhali niseme hii bridal shower ni final touches.
Ama ikuwe ni sherehe tu.
Final touches. Mjukuu wangu, si ulishafundishwa na nyanyako, kesho ni harusi yako, Hana kuombea Mwenyezi Mungu akujalie, wewe ndio ukaishi vizuri, ukampende mamako vya, ukapende mashemegi zako.
Naam. Naam.
Lakini hati leo hii najakaa nianze ya jiko, nitoke niende ya chumbani, nitoke niende ya barazani. Hiyo hiyo masaa mawili mjukuu wangu hujapikika.
Haitawezekana. Haya, malizia yote 9 10 ni lipi?
8 ndugu yake ni 9 na baba yao ni 10.
Aha.
Afadhali ufanikiwe katika ndoa kuliko kufanikiwa katika harusi yako.
Naam.
Sina mengi, shukrani.
Ha, mmeweza kumsikia Kadzo. Na mimi kama kawaida kichuna la Frida, wajua pia wengine wanaita kichuna. Namalizia na msemo ambao unasema
Wajua siku zote tunda jema halikosi majina.
tumekwisha kunywa kahawa, machicha ni ya mwenye ndoa. Mamangu mzazi huniambia basi mtoto wangu kaa karibu na waridi unukie. Kama uko pale unataka kuolewa, umeweza kumsikia Bikadzo, kaa karibu na watu ambao wameweza kupitia ndoa, kama ni kinyanya, kama ni watu wa kanisani ama watu wa msikitini, waumini tu, kaa karibu na watu karibu ili uweze kunukia katika ndoa. Tumemaliza mdahalo wetu wa nususi ya jinsia, tukutane wiki ijayo. Kutoka kwangu na kutakia kila laheri, usiku mwanana.